Asanteni sana. Jina langu ni Cynthia Bavo kutoka Foundation for Civil Society, ni Head of Programs, Quality and Learning. Nawakaribisha sana. Tupo hapa leo kuzindua mradi wetu wa kuwezesha asasi za kiraia zinazosimamiwa na vijana na wanawake, na hizo asasi pia zinasimamia miradi inayolenga vijana na wanawake. Mradi huu ambao umewezeshwa na UNICEF na utatekelezwa na Foundation for Civil Society utatoa mafunzo kwa asasi za kiraia 30, na baada ya hapo itatoa ufadhili kwa asasi 15 zitakazokidhi vigezo. Ushirikiano huu na UNICEF ni tunafurahi sana kama FCS kushirikiana na UNICEF kutimiza mradi huu. Asanteni sana. Ningependa kumkaribisha Miranda Armstrong kutoka UNICEF kutuelezea zaidi kuhusu partnership hii.
Armstrong. I'm the Chief of Child Protection for UNICEF. I'm really happy to be here today to talk about this new partnership that we have with Foundation for Civil Society. UNICEF is an organization mandated by the United Nations to promote and protect the rights of all children everywhere. In Tanzania, this new partnership with Foundation for Civil Society will enable over 30 organizations to have training in how to design projects to address protection needs of children and adolescents in their areas. So these organizations have been selected from Dar es Salaam, from Songwe, and from Zanzibar. They will receive an intensive training on project design, accounting, project management, and then 15 of them will be able to have funding of 25 million shillings each to implement their activities. And these interventions will support gender equality, ending violence against girls and boys and women. They'll also support ending teenage pregnancy and looking at adolescent sexual and reproductive health, and also alternative learning pathways. So we're very excited to launch this new partnership today and want to congratulate all the CSO partners who have been selected to continue on this journey. Asante sana.
Ni msajili msaidizi wa mashirika yasiyo ya kiserikali, lakini pia ni afisa maendeleo kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Niko hapa kuwashukuru wenzetu FCS pamoja na UNICEF kwa ajili ya kuwezesha mashirika yasiyo ya kiserikali takriban 14 kutoka mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kama serikali, kama ofisi ya msajili msaidizi mkoa wa Dar es Salaam, tunayo furaha kiukweli kwa mashirika yanayopatikana mkoa wa Dar es Salaam kuweza kupata fursa hii. Tunaamini mashirika yasiyo ya kiserikali mlioko hapa, mkifanikiwa mtaenda kuisaidia serikali katika kutekeleza malengo yote yaliyoainishwa katika Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050. Lakini pia tunaamini mashirika yasiyo ya kiserikali ni mkono wa pili wa serikali ambao unatekeleza majukumu yake kwa upana zaidi. Na niahidi kwamba tutaendelea kushirikiana, nikitumai na nyinyi mtafanya kazi kwa bidii, lakini pia mtazingatia taratibu, sheria na kanuni zote ambazo mashirika sio ya kiserikali yanatakiwa kuzifuata. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana na wenzetu FCS, tutaendelea kushirikiana na wenzetu TAMISEMI kuhakikisha vijana na watoto pamoja na wanawake na jamii kwa ujumla inakuwa ni jamii salama na yenye ustawi kwa mkoa wa Dar es Salaam na taifa kwa ujumla. Asanteni sana. Ushirikiano na mashirika sio ya kiserikali na kuhakikisha anafanya kazi kwa weledi. Labda naomba nieleze kwamba serikali ina msajili ambaye yuko kwenye ngazi ya kitaifa, lakini anawasajili wasaidizi kwenye ngazi ya mkoa pamoja na kwenye halmashauri zote Tanzania. Kwa hiyo kupitia hiyo mashirika pia na yenyewe yanatakiwa yafuate taratibu ikiwemo kujitambulisha ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI kuweza kupata kibali cha kutekeleza mradi, na baadaye wanakuja kwenye ofisi ya mkoa pamoja na halmashauri. Kwa hiyo huko kwenye ngazi zote kuna wataalamu ambao wako huko wanashirikiana nao kwenye kazi Zote wanazozitekeleza, lakini pia kuweza kutoa taarifa kupitia mfumo wa NIS, lakini pia na kwa wale wasajili wasaidizi walioko kwenye ngazi za halmashauri. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana nao na kujifunza kutoka kwao, kwa sababu serikali inafanya kazi kwa upana wake, lakini wenzetu mashirika yasiyo ya kiserikali wanafanya kazi kwenye eneo moja na kwa weledi au kwa umakini zaidi. Kwa hiyo sisi tutaendelea pia kujifunza kwao ili tuweze kuambukiza katika maeneo mengine kulingana na serikali inavyofanya kazi kwa ukubwa. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana nao. Asante.